Amen. Pia nashukuru Mungu kwa kuona nyote vile mmekuja kwa sababu ya Mungu. Amen. Kwa majina mmesikia naitwa Jenta Abel, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Kazi hii nilikuwa naipenda sana. Amen. Hii kazi ya kumfanyia Mungu nilikuwa naipenda sana. Amen. Hata ukiona napiga magoti naomba, nilikuwa naomba tu Mungu ashushie huduma ndani yangu. Amen. Kama huna huduma sasa hivi, omba Mungu na Mungu atakutendea vile amenitendea. Amen. Amen. Mwezi uliopita tulikuwa tunatoa bahasha za nadhiri. Wengine walikuwa wanataka waende Warabuni, wengine wajenge nyumba nzuri, lakini mimi nilikuwa nataka nifanye kazi ya Mungu. Amen. Kwa hivyo nadhiri yangu ni hii huduma ya Mungu. Amen. Usione nilichukua bahasha, bahasha ilikuwa ni na saa hii nimekuwa na deni na Mungu. Amen. Nitaleta hiyo nadhiri kwa sababu Mungu amenikubali nifanye kazi yake. Amen. Wewe ambaye huna huduma, omba Mungu na wewe akuinue. Amen. Tulikuwa hatuna huduma lakini ni Mungu tu. Amen. Ukimpenda Mungu naye atakupenda. Amen. Na ukimtafuta naye utamuona. Amen. Mimi nimetafuta uso wa Mungu, hakika nimemwona Mungu. Amen. Sasa hii naenda kuwafundisha neno la Mungu kidogo. Amen. Wacheni niamini na niombe ndiposa tuingie kwenye ufundi. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi, naja mbele zako nikisema ni asante Jehova. Umetulinda tangu Jumapili Jehova. Tazama tumekutana katika hekalu yako tukiwa wazima. Pokea sifa na utukufu mwana wa Mungu. Mungu wangu masaa na majira hayo Jehova. Niko hapa katika madhabahu yako matakatifu. Naomba msamaha Jehova ukapate kunisamehe. Kwa kunena unisamehe, kwa kutenda unisamehe, kwa kuwaza unisamehe, nisamehe, nisamehe. Na watumishi wako wote ukapate kuwasamehe. Yote ambaye ameingia kanisani lako Jehova, ukapate kumsamehe Jehova. Ukatoshe na damu Yesu Jehova. Ukatoshe na damu Yesu Jehova. Mungu wangu nimesimama hapa Jehova. Naenda kupeana neno lako Jehova. Naomba Jehova ukapate kunitumia. Nitumie kama chombo teule Jehova. Nikienda kunena Mungu wangu sinene yaliyo yangu, lakini kanene rohoni. Na watu wameingia Jehova. Naomba ukapate kuwafungua masikio yao Jehova. Wakapate kujengeka kupitia hilo neno Jehova. Kama ni kuonyeka Jehova ukapate kuonyeka. Ukiwainua wainue katika hilo neno Jehova. Onekana Jehova. Na wale wameingia wakiwa wagonjwa Jehova, naomba katika jina la Yesu Kristo ukapate kuwagusa, ukapate kupokea uponyaji. Mungu wangu onekana, onekana. Roho Mtakatifu akashuke ndani yangu, akanitumia Mungu wangu, akanipatie tafsiri ya hilo neno Jehova. Napoenda kuanza nikaanze na wewe, na nikimaliza vema, sifa na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili, mambo ya Nyakati. Hiyo Nyakati wa pili mlango wa 7 kuanzia 12 mpaka tushuke mahali tutaishia. Amen. Ujumbe uko hapo leo. Na utege sikio usikize hilo neno. Amen. Litakufungua mahali. Amen.
Amen. Mambo ya Nyakati wa Pili
Kuanzia 12, 7 kuanzia 12 hapo.
12 7 kuanzia 12 nasema Bwana,
Wenda pole pole tu taratibu. Amen.
amen. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Amen. Sulemani wa leo ni mimi na wewe. Amen.
Amen.
Mungu anasikia maombi yako yale ambayo unaomba kila siku. Amen.
Amen.
Ukiomba huduma utapewa huduma. Amen.
Amen.
Ukiomba baraka Mungu anakubariki nazo. Amen. Vile vile alimwambia Sulemani amesikia yale ameomba, na wewe pia uliye hapa mahali ya leo unaenda, Mungu anaenda kusikia maombi yako.
Amen.
Amen. Hebu rejelea tena, wengine hawajasikia huko nyuma. Amen.
Amen. Amen. Bwana akatokea Sulemani usiku akamwambia,
Unasikia? Sulemani alitokea usiku, amen. Sio mchana, amen. Ukilala usiku utaoteshwa ndoto, amen. Kuna mambo ambayo unatarajia Mungu akufanyie usiku, Mungu anaweza kukutembelea akuonyeshe, na akikuonyesha itakuwa hivyo hivyo, amen.
Amen.
Kwa hivyo zidi na kuomba, amen.
Amen.
Cha msingi ni wewe usiache maombi, amen.
Amen.
Hata kama haitajibiwa leo, iko siku yatajibiwa, amen.
Amen.
Unaona mimi nilianza kuomba tangu mwaka uliopita, sasa hii ndio nimeketi katika madhabahu naenda kuhubiri, amen.
Amen.
Kwa hivyo na wewe usife moyo, amen. Iko siku Mungu atajibu, amen. Na mahali hapa unaambiwa ndipo Mungu alikuchagulia, amen. Wewe ambaye umeingia Jerusalem, Mungu alikuwa na sababu. Hapa ndio mahali pako kwa kufunguliwa, amen. Mungu alikuchagulia hapa mahali, amen. Uje umwabudu Mungu, amen.
Amen.
Na aende kwa kuinua mahali hapa, amen.
Amen. Amen. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, amen, nikizifunga mbingu isiwe mvua.
Unasikia anakuuliza akifunga mbingu siwe mvua. Na sasa hivi
Watajinyenyekesha na kuomba.
Unasikia? Unaambiwa wewe ambaye uliitwa kwa jina la Mungu inatakikana unyenyekee. Amen.
Amen.
Ukinyenyekea ndiposa Mungu ataleta mvua. Amen. Saa hii kuna ukame kila mahali.
Amen.
Inafaa mnyenyekee ndiposa Mungu alete mvua. Amen. Mwachane na kuwa na njaa. Amen. Na hizo nzige ziondoke kama mtanyenyekea.
Amen.
Amen. Na hayo magonjwa ambayo yamekuja haina dawa, pia Mungu ayaondoe.
Amen.
Amen. Lakini lazima muwe watu wa kunyenyekea.
Amen.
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 Inafaa wewe ambaye umeokoka, nyenyekea kwa nchi yako, mvua ije. Amen.
Amen.
Eh.
Na kunitafuta uso.
Unasikia, inatakana umtafute Mungu. Amen. Saa hii hapa mmekuja kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Amen. Hiyo imempendeza Mungu sana.
Amen.
Amen. Kwa sababu umenyenyekea na umekuja kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Amen. Saa hii wengine wanaomba angalau mvua inyeshe wapate mboga.
Amen.
Amen. Hata ukosa sima upate huo mchicha ukule hivyo hivyo.
Amen.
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 Lazima tuwe watu wa kunyenyekea. Amen.
Amen. Na kuziacha njia zao mbaya.
Unasikia? Pia kuna watu wengine wako na njia mbaya. Amen. Inatakana tuache njia mbaya. Amen. Ndiposa ukiomba kwa Mungu, Mungu anasikia maombi yako.
Amen.
Amen. Vile Sulemani aliomba yake akajibiwa, na wewe pia acha hizo njia mbaya, ndiposa ukiomba kwa Mungu, Mungu asikie maombi yako.
Amen.
Amen. Achana na njia za vichochoro kusema hadi zitakupeleka. Amen.
Amen.
Mwangalie Mungu peke yake. Amen.
Amen.
Tuache njia mbaya. Amen. Hata mimi mmoja wao nilimwambia Mungu aniachishe hizo njia mbaya.
Amen.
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 Ninyenyekee mbele zake tu. Amen. Na Mungu apate kuniinua.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Unasikia? Mkiacha njia mbaya Mungu atasikia akiwa mbinguni. Amen. Kwa hivyo usiseme ati Mungu asikii maombi. Amen. Maombi yako yote ambayo unaomba Mungu anasikia. Amen. Lakini lazima uwe mtu wa kunyenyekea na uache hizo njia mbaya. Amen. Na usamehe makosa yako. Amen. Ukiomba kwa haki na kweli kama unanyenyekea, Mungu anaenda kukusamea makosa yako. Amen. Haijalishi ulifanya nini, hata kama ulikuwa umeua, Mungu anaenda kukusamea.
Amen.
Amen. Hakuna dhambi Mungu asamehe.
Amen.
Amen. Lakini tuwe watu wa kunyenyekea.
Amen.
Amen. Na tuache hizo njia mbaya.
Amen.
Amen. Ndiposa tukiomba kwa Mungu, Mungu atasikia akiwa mbinguni.
Amen.
Amen. Usifikirie Mungu asikie. Mungu anasikia maombi yako kila siku. Amen. Lakini inalingana na maombi aina gani unaomba. Kama wewe ni mtu mbaya, maombi yako haijibiwi. Amen. Kama unatenda mema, maombi yako yanajibiwa sawa sawa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao.
Unasikia? Ukiwa mtu mzuri ndio macho ya Mungu yatafunguka na masikio yake pia atafungua.
Amen.
Amen. Hata kwa nyumba, mzazi na watoto, akiona huyu mtoto ni mbaya, hata akizungumza chochote hawezi kumsikia.
Amen.
Amen. Lakini akiwa mtoto mzuri atamsikiza nini anasema.
Amen.
Hata Mungu wetu ni hivyo hivyo, anafungua macho yake na masikio yake pia anafungua, asikie nini mnataka. Amen.
Amen. Amen. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Unasikia? Maombi yatasikilizwa. Amen. Wewe ambaye umekuja na shida yako, nyenyekea kwa Mungu na Mungu anaenda kusikia maombi yako.
Amen.
Amen. Wewe ambaye unaomba mahali hapa Jerusalem, Mungu anaenda kusikia maombi yako.
Amen.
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 Usijali unaomba nini, kile unataka omba kwa Mungu. Hapa Mungu anapatikana. Amen. Si lazima uwekeo na mkono na pasta.
Amen.
Ukimwomba wewe mwenyewe Mungu kwa imani, Mungu anasikia maombi yako. Amen.
Amen. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa.
Unasikia? Imetakaswa. Amen. Kwa hivyo hakuna uchafu wote hapa.
Amen.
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 Ukileta haja yako yoyote hapa Mungu anasikia. Amen. Kwa sababu nyumba imetakaswa.
Amen.
Amen. Mahali pasafi hakuna shida.
Amen.
Amen. Ungekuwa na uchafu ndiposa maombi yako yangefika kwa Mungu.
Amen.
Amen. Lakini Mungu anakuambia ametakasa.
Amen.
Amen. Mahali hapo ni mahali pasafi.
Amen.
Amen. Chochote utakachofanya unabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Hata wengine hapa tulibarikiwa kupitia madhabahu.
Amen.
Amen. Mimi nilikuwa sina huduma yoyote. Amen. Nilikuwa nikiingia kanisani nisikize neno naenda nyumbani. Amen. Hizi huduma zote zimekuja nikiwa hapa. Amen.
Amen.
Lazima uwe mtu mtakatifu mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Uwe mtu wa kunyenyekea. Amen.
Amen.
Ndiposa Mungu anakupandisha kiwango kingine baada ya kingine. Amen.
Amen. Amen. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele.
Unasikia? Jina la Mungu liko hapa milele. Amen. So ukija wewe piga magoti hapa umwite Mungu wako.
Amen.
Mungu wako hapa siku zote. Amen.
Amen.
Haijalishi kuna mtumishi ama hakuna. Wewe piga magoti, Mungu yuko hapa anasikia nini unataka. Amen.
Amen.
Si lazima uombewe. Amen.
Amen.
Jiombee mwenyewe kwa sababu Mungu wako hapa. Amen. Na anaenda kusikia maombi yako.
Amen.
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 Akiwa mbinguni. Amen.
Amen.
Eh.
Amen. Nao ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu.
Hebu rejelea tena.
Amen. Nao ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako.
Eh, sisi ni wazao wa Daudi. Amen.
Amen.
Tukienda vile Daudi alienda, lazima Mungu anasikia akiwa mbinguni. Amen. Lakini tukifanya sisi mangurudumu, hakuna kitu tutapokea kwa Mungu.
Amen.
Amen. Lazima tuende vile Daudi alivyoenda mbele za Mungu.
Amen.
Amen. Alikuwa ananyenyekea.
Amen.
Amen. Na alikuwa amejitolea kumtumikia Mungu. Amen.
Amen.
Eh, ndiposa Mungu anasikia. Amen.
Amen.
Tukae kama Daudi. Amen.
Amen. Amen. Nao ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu.
Unasikia, inatakana tushike sheria za Mungu. Amen.
Amen.
Ukiambia usiibe, usiibe. Amen.
Amen.
Ukiambia usitamani mali ya mwenzako, usitamani. Amen. Wala usishuhudie jirani yako uovu, usifanye hayo.
Amen.
Amen. Shikeni sheria za Mungu.
Amen.
Amen. Ndiposa ukiomba Mungu anasikia.
Amen.
Amen. Kama ni baraka unataka, Mungu anakubariki.
Amen.
Amen. Acha kutamani tamani wenzako.
Amen.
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 Eh, acha roho ya kutamani yako. Amen.
Amen.
Eh, ukitamani huwezi kufanikiwa. Amen. Lakini ukimwachia Mungu, Mungu anaenda kukufanyia na wewe vile amemfanyia mwenzako.
Amen.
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 Eh, hata kwa huduma ni hivyo hivyo, acha kutamani huduma ya mwenzako. Amen. Acha Mungu akushushie mwenyewe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ndipo nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli.
Unasikia? Israeli ni mimi na wewe. Amen.
Amen.
Tukifanya kazi ya Mungu kwa bidii, hakika tutakosa watu wa kutawala hapa katika madhabahu. Amen. Hata kama mchungaji hayuko, tutatawala.
Amen.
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 Hakutakosekana watu wa kutawala. Amen. Hata leo hii unaona hayuko, lakini kazi inafanyika tu. Amen. Eh, lazima lakini tuende katika sheria za Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapa.
Hebu rejelea tena, wengine wanataka wang'olewa hapa Yerusalemu. Amen. Kwa sababu wanaenda na njia zao.
Amen.
Amen. Rejelea tena hiyo kifungu, wasikie wale wanataka kung'olewa hapa. Amen.
Amen. Lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu.
Unasikia, mkigeuka. Amen. Kuna wengine walikuja kwa njia nzuri, lakini sasa hivi wamegeuka.
Amen.
Amen. Jua wewe ni mmoja wao, unaenda kung'olewa.
Amen.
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 Eh, lazima uende katika sheria za Mungu. Amen.
Amen.
Eh.
Amen. Lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine.
Nasikia, ukienda ukianza kutumikia miungu yako mahali ulitoka, Mungu anaenda kukung'oa. Amen. Hata kama ulikuja na huduma aina gani, lakini kama umeanza kugeuka na kutumikia miungu mingine, Mungu anakung'oa.
Amen.
Amen. Haijalishi uko na cheo aina gani hapa, Mungu anaenda kukung'oa. Amen. Eh, haijalishi utang'olewa.
Amen.
Amen. Hiyo ni Mungu amesema. Amen. Eh, si mimi nitakung'oa, lakini Mungu atakung'oa.
Amen.
Amen.
Amen. Mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapa.
Unasikia, utang'olewa. Amen. Hata kama ulikuwa na huduma unaenda kung'olewa.
Amen.
Amen. Haijalishi wewe ni nani. Amen. Ukitumikia miungu mingine Mungu anaenda kukung'oa. Amen.
Amen.
Eh, hata kama wewe ni kama mimi treasure hapa, nitang'olewa. Amen.
Amen.
Eh, chunga chunga sana. Amen. Usije ukang'olewa.
Amen.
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 Eh, ulikuwa umetakaswa lakini sasa hivi unaenda kung'olewa. Amen. Kwa sababu umerejesha ule uchafu ulikuwa nao.
Amen.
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 Eh, vyombo vilikuwa vimesafishwa, umeviregeshea uchafu. Lazima vitupe huko nje. Amen.
Amen.
Eh, tunaona na kuku huko nje. Amen.
Amen. Amen. Na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondosha itoke mbele zangu.
Unasikia, itaondosha. Amen. Hata kama ulikuwa na huduma inaondolewa.
Amen.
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 Itoke hapo. Amen. Eh, inaenda kupewa mtu mwingine.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ni wewe uchunge usije ukang'olewa.
Amen.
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 Eh, ufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, usiabudu miungu mingine. Amen. Ndiposa utakaa kwa Mungu hata kung'oa. Amen. Lakini ukilegea, ukienda na njia zako zingine unaenda kung'olewa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Nami nitaifanya kuwa mithali na tukano Ya watu wote.
Nasikia inakuwa ni mithali tu, amen.
Amen.
Tunajua mithali inasemaga nini? Amen.
Amen.
Itakuwa ni tukano pia kwa watu wote, amen.
Amen.
Utakuwa unatukana, ulikuwa na huduma lakini saa hii huduma imeondoka, sasa umebakia mtu wa kawaida tu, amen.
Amen.
Umebakia ni spika haina chochote ndani, amen. Ilikuwa inanguruma lakini saa hii haingurumi, amen. Kwa hivyo itakuwa ni mithali, amen.
Amen.
Chunga usije ukawa mithali hapa Jerusalem, amen.
Amen. Amen.
Ukiingia Jerusalem ingia na utumikie Mungu kwa haki na ukweli, amen.
Amen.
Usitumikie miungu mingine, amen. Hapa miungu mingine haiendani, amen.
Amen.
Wewe ujisalimishe kama ni wa Jerusalem, ukae Jerusalem, amen.
Amen. Amen.
Ndipo utaendana na Roho Mtakatifu mahali hapa, amen.
Amen. Amen. Na nyumba hii iliyo juu kila apitaye ataona ushangao.
Nasikia imeng'olewa mabati, haina mabati, amen. Jana ilikuwa na mabati lakini leo hii haina mabati.
Amen.
Watu watashangaa mabati yalienda na nani, amen. Kwa sababu ulitumikia miungu mingine, ndipo sasa Mungu alikuja akapunguza mabati yake akaondoa, amen.
Amen.
Huyo roho uko naye anaenda kuondolewa, amen. Sio mabati ya nyumba, ni huyo roho ako ndani yako, amen.
Amen. Amen.
Ukienda katika njia mbaya, roho wa Mungu atakutoroka, amen.
Amen.
Mungu atamuondoa roho wake hapo ndani, amen. Kwa sababu umeanza kutumikia miungu mingine, amen.
Amen. Amen. Amen. Na nyumba hii iliyo juu kila apitaye ataona ushangao, atasema, mbona Bwana ameitendea hivi nchi hii?
Unasikia? Alikuwa anatufanyia huduma nzuri na mbona sasa imekuwa hivi? Kwa sababu ameenda na njia zake mbaya, amen.
Amen. Amen.
Ndiposa Mungu ameondoa kile kilikuwa ndani yake, amen.
Amen.
Huduma ikiondolewa na Mungu hakuna kitu, wewe utaenda kimwili tu, amen.
Amen.
Lakini ukiwa na roho Mungu utaongozwa na roho, amen.
Amen.
Chunga huyo roho wa Mungu akae ndani yetu, amen. Asije akaondolewa, amen.
Amen. Amen.
Wapita njia wasije wakashangaa, nilikuwa naja Jerusalem kila siku na sasa hivi mbona siendi, amen. Utabakia, watu watabakia na question mark, amen.
Amen.
Watauliza maswali mengi, ilikuwaje, amen.
Amen.
Nilikuwa mhuduma mkubwa na sasa imekuwaje?
Amen.
Kwa sababu nimeenda katika njia zangu mwenyewe, amen.
Amen. Kila apitaye ataona ushangao, atasema, mbona Bwana ameitendea hivi nchi hii na nyumba hii?
Nasikia watu wanauliza tu, mbona Mungu ukienda katika sheria, ukienda kwa njia zako mwenyewe, Mungu anaruhusa kufanya chochote, amen.
Amen.
Ukienda na maagano yako, Mungu anaweza kubadilisha, amen.
Amen.
Twende katika njia za Mungu, amen. Ndiposa kama ni huduma tufanye huduma iliyo safi, amen, ya kumpendeza Mungu, amen.
Amen. Amen. Amen. Nao watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri.
Unasikia? Hao wengine wanajibu, wanajibishana wenyewe kwa wenyewe. Mbona ilikuwa hivi? Huyu anajibu kwa sababu alimwacha Mungu, amen. So ukimwacha Mungu watu watauliza maswali na wengine watajibu kwa sababu ulimwacha Mungu, amen.
Amen. Amen.
Haifai wewe ulisema umeokoka alafu umwache Mungu njiani, amen. Hata kama kuna jaribu aina gani, simama na Mungu na Mungu atazidi kukuinua kiwango kingine, amen.
Amen. Amen.
Jaribiwa ndio Mungu anakuinua juu zaidi, amen. Sasa tumwache Mungu, amen.
Amen.
Watu wakaanza kuulizana maswali, mbona ilikuwa hivi, mbona ilikuwa hivi, amen.
Amen.
Fanyeni kazi ya Mungu kwa uaminifu, amen.
Amen.
Watu wasije wakaanza kushangaa uko hivi, amen. Mbona siendi kanisani, mbona siendi kanisani na mimi nilikuwa naroka saa 12.
Amen.
Amen. Kwa sababu nimemwacha Mungu, nimeenda katika njia zake, amen.
Amen.
Hiyo ndio itakuwa jibu, amen.
Amen. Amen. Amen. Nao watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri.
Unasikia? Ulikuwa kwa shida, amen. Misri ni shida, amen.
Amen.
Ulifika hapa Jerusalem ukiwa na shida, umeombewa shida zimeisha, ukasema umeokoka, lakini baadaye ukageuka njia zako ukamwacha Mungu, amen.
Amen.
Ukimwacha Mungu, hakika Mungu naye anaenda kukuacha, amen.
Amen. Amen. Nao watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine wakaiabudu.
Nasikia? Ukianza kuabudu miungu mingine, Mungu aliye hai anakuacha, amen.
Amen.
Unaachwa, amen. Hapa nakwambia ni makazi kwa Roho Mtakatifu, amen.
Amen. Amen.
Ukienda kinyume tu, Roho Mtakatifu ataambia wale wako kiroho wataonyeshwa, amen. Kwa hivyo ni wewe ujichunge, usiende kuabudu miungu mingine, amen.
Amen. Amen. Amen. Wakashikamana na miungu mingine wakaiabudu na kuitumikia. Kwa hiyo ameyaleta mabaya haya yote juu yao.
Nasikia mabaya yatakuja kama umemwacha Mungu, amen.
Amen.
Chunga sana mabaya yasije yakaja kwako, amen.
Amen.
Ukiomba ubarikiwe kwa sababu umemwacha Mungu, amen.
Amen.
Chunga, chunga sana, amen.
Amen.
Uchunge umtumikie Mungu kwa haki na ukweli na usiabudu miungu mingine, amen. Na
Amen.
Tegemee Mungu pekee na uwache vishindo, jirani nakwambia tuwezi kutoshana. Sisi sote binadamu tunaishi kwa mapato, ni Mungu ni yeye. Tegemee Mungu pekee na uwache vishindo, jirani nakwambia tuwezi kutoshana. Sisi sote binadamu tunaishi kwa mapato, ni Mungu ajuaye, ni yeye anamua.
Tutoe sadaka ili sasa tuingie kwa sifa.